Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na bilionea wa Afrika, hapa tukienda kumwongelea Mohamed Dewji, ambapo kupitia ukurasa wake wa Twitter kuna maneno ambayo yameweza kuyatweet na maneno hayo yameweza kumshtua kila mtu, kwa sababu ukiangalia ni mmoja wa wawekezaji ambao wanaipa nguvu klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa ifahamike, ameweza kuposti ujumbe wa kushtua. Ngoja tukukumbushe kidogo nini ambacho kimeweza kumfanya mwekezaji huyu kuposti ujumbe mzito kupitia ukurasa wake wa Twitter. Ifahamike, katika siku za karibuni za huko nyuma tuweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba waliweza kushiriki hatua ya mtoano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini bahati haikuwa kwa Simba. Simba waliweza kushinda bao 2-0 wakiwa ugenini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy kutokea katika nchi ya Botswana, lakini kutua katika nchi ya Tanzania kikosi cha timu ya soka ya Simba kikaweza kupoteza kwa bao 3-1 na Simba Sports Club wakatoka katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kutupwa katika kombe la shirikisho, wakapangwa na kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow kutokea katika nchi ya Zambia, na Simba wakafanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini mara baada ya mchezo wa Simba kumalizika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow na kupoteza kwa bao 2-1, Simba wakiwa katika uwanja wa Mashujaa nchini Zambia. Basi kwa upande wa Mohamed Dewji aliweza kuandika kwamba tusonge, kazi iendelee, akimaanisha kwamba kikosi cha Simba kiendelee kusonga mbele na kazi iendelee. Maneno hayo watu wengi waliweza kuyatafsiri kwamba huenda bosi huyu hajapendezwa na kikosi cha timu ya soka ya Simba kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuposti ujumbe kidogo ambao umeweza kumshtua kila mtu ambaye ni mdau wa soka na mashabiki wa Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, bwana Mohamed Gulam Dewji anasema hivi: "Honestly, I haven't yet recovered from our exit from the Champions League. Bado roho yangu inaniuma. Let's keep up on fighting and support our club." Akimaanisha kwamba yani kutoka katika moyo wake kabisa, yani ukweli wake ni kwamba bado hajaamini na hajapona katika machungu ambayo aliweza kuyapata huko nyuma, kwamba Simba aliweza kutolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika na bado roho yake inamuuma, lakini ameweza kuwasiwa na Simba waendelee kupigana na kuisapoti klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia kwa sasa wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho na bado wanashiriki ligi kuu Tanzania bara, lakini roho ya Mohamed Dewji inamuuma sana, inamuuma kuona kwamba kikosi cha Simba kwa sasa hakishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia Simba ya msimu wa mwaka jana ambayo iliweza kushiriki, waliweza kufika mpaka hatua ya robo fainali. Kwa hiyo kwa upande wa Mohamed Dewji, matumaini yake ama matarajio yake katika msimu ni kuhakikisha kwamba Simba wangeshiriki na kufanya poa zaidi, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwa Simba, wakaweza kutolewa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ndio hivyo, Mohamed Dewji bado anasema kiukweli kabisa roho yake inamuuma sana kuona Simba washiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na bado hajapona majeraha ambayo aliweza kuyapata mara baada ya Simba Sports Club kutolewa katika kombe la mabingwa barani Afrika. Sasa patia picha mfano Simba wangetolewa katika kombe la shirikisho hatua ya makundi wasingefuzu. Je, Mohamed Dewji angechukua hatua gani? Bwana, ndicho kilichojiri kwa mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji, bado ana machungu na Simba kutolewa katika kombe lile la klabu bingwa barani Afrika. Kwa ujumbe ambao Mohamed Dewji ameweza kutoa, nini mtazamo wako? Una nchi ya kuambia wachezaji wa Simba kwa wale ambao wanapewa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza, kwa sababu tunaona wachezaji wengi sasa hivi, tatizo la Simba, wengi wameweza kulalamika kwamba wachezaji hawajitumi, hawachezi kwa moyo, ni wachezaji wachache wachache tu ambao wanacheza kwa kujituma. Hebu dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Una nchi ya kuwashauri wachezaji wa Simba. Bye bye.